Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mideyah TV? Hapa tu ndo napokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako. Of course utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Ebana, kwa kila sanaa unahitaji wa kukushika mkono na au kukuinua, haswa kwenye sanaa hii ya kimziki. No man is an island wanasemaga. Nchini Tanzania, Bongo, msanii wa Bongo tunayemwita Chino Kid aka Chino Wanaman, kupitia Bongo FM aliweza kufichua siri ambayo wana wengi hawaijui, na ebana alizungumza na kusema kwamba kama sio yeye ebana hatungewahi kumjua Harmonize. Yeah, kama sio yeye basi hakungewahi kuwa na Konde Music Worldwide. Bana, kupitia Bongo FM Chino Kid aliweza kuintroduce Harmonize kwa Mazuu Records ambaye akamkutanisha na Maximizu ambaye akafanya ngoma ya Kidonda Changu pamoja na Ayola, ambapo ndizo ngoma ambazo ziliweza kumtoa Harmonize. Bana, kupitia yeye aliweza kumuunganisha na ebana Mazuu Records, record label ambayo ilikuwa ikifanya vizuri kipindi kile, na akamkutanisha pale na Maximizu ambaye of course wakafanya ngoma ya Kidonda Changu na Ayola ambayo iliweza kuvuma sana kwenye mitandao ya YouTube haswa. Bana, hii ndio kitu ambacho watu wengi hawakuwa wanajua ambacho Chino Kid aliweza kufunguka kupitia Bongo FM. Of course alisema kwamba alikuwa tu kwenye mishemishe zake, of course akapatana naye Harmonize, wakapiga naye story kidogo, akamwachia namba pale, baadaye akamwambia bana, nina mangoma hapa na pale, akamsikizisha hivi na hivi, ikawa ndio hivyo, akakuja wakamkutana, na asingejua kwamba Chino Kid pia yeye alikuwa anafanya sanaa wakati ule kwenye record label ya Mazuu. Bana, ndo hivyo tu ambavyo tuliweza tukamjua Harmonize, Konde Music CEO ambaye saizi anamiliki record label ya kwake Konde Music, Konde Musical Worldwide, samahani.
Hata pia my brother Harmonize mimi ndo nilomuingiza pale Mazuu Record, ambapo akakutana na Maximizer na ndipo wakafanya ngoma ya nini Kidonda Changu na Ayola.
Oh yeah. Yeah. Ayola.
Kwa sababu Maximizer mimi ndio kwa mwanangu, mimi kipindi hicho nacheza kwa Lichi, tukienda kwa Mazuu Lichi ni kama rais pale kwa Mazuu. Unajua kipindi hicho Lichi wa moto sana.
Wa moto.
Kwa Mazuu mimi alikuwa kama my brother pia ananipenda, naenda pale kuona mkuta Maxi, tuna fly mimi sometime unajua sasa mtu anashinda studio anajifunza, yeye mwenyewe katoka Mbagala anajifunza. Kwa sometime natoka home unajua Licha alikuwa ananunulia nguo nini, nabeba sometime nampelekea mwanangu Max pale. Kwa hata nilivyomkabidhi Konde, kwanza Konde ni mkuta nje pale. Naenda mwenyewe kipindi tunakutana, tulikutana Kariakoo. Ila hakujua kama mimi nacheza kwa msanii gani.
Oh yeah.
Unanielewa sio? Nilimsalimia, alikujua, akaniambia mwanangu mimi naimba, nilikuona kwenye video, nikamwambia sawa kaka. Fresh fresh. Tukabadilisha namba, kumbuka alinitumiaga cover kipindi hicho Kasuku.
Bana, kwa wana ambao of course wanazidi kusubscribe na kushow love kwenye channel yetu ya Mideyah TV, bana, siku zote nasema kwamba thamani yenu haijawahi na kamwe haitawahi kushuka. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Bana, na kama hujasubscribe hakikisha kwamba umesubscribe. Watu wangu nguvu, I'll see you guys in the next video.